Tuende kwenye hiyo Mathayo 3 mstari wa 19. Somo letu kwa ufupi nitaendelea nalo hili somo nitaendelea nalo pale YouTube, lakini leo Mungu amenipa neema nianze nalo hapa nikiwa na nyie live. Bwana asifiwe. Matendo 3 mstari wa 19. Na title yetu inasema, unaweza ukaandika, inasema watu wote, Matendo 3:19. Anasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Title yetu ambao leo tumeipata ni kuburudishwa, kupata nyakati za nini? Za kuburudishwa. Ninaamini kwenye maisha yako kuna mambo mengi ambayo umekutana nayo ambayo yamekupa stress, si ndio jamani? Kuna vitu vingi yani umekutana navyo vinakuumiza kichwa, unafanya nini? Lakini hapa Mungu ametupa neno hili akasema huu ni wakati wa kufanya nini? Wa kuburudishwa. Haleluya. Tunaelewana? Anasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Hebu sema nyakati za kuburudishwa.
Nyakati za kuburudishwa.
Na kabla sijaendelea natamani kujua kama kuna watu, maana kuna wengine pengine hawahitaji nyakati za kuburudishwa. Nani anahitaji nyakati za kuburudishwa? Amen. Tumepitia mambo mengi sana, najua hata umepitia mambo mengi sana kwenye maisha yako, mateso mengi, changamoto nyingi ambazo kwa kweli kuna muda unatamani Bwana akapate kufanyaje? Kukuburudisha. Sasa katika kuburudishwa huku kuna sharti hapa juu. Kuna sharti moja hapo mwanzoni kabisa kusoma pale nasema tubuni basi. Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Condition ni nini? Kutubu. Alafu kisha tubu zifutwe. Baada ya hapo sasa ndo kuna kuburudishwa. Kwa hiyo nitaongea kwa dakika chache afu tutaingia kwenye maombi. Tutaingia kwenye maombi hapa pamoja, na kulingana na hii ujumbe ambao Mungu amenipa, nimesema nitaendelea nao, na ni maombi ya mfungo. Wangapi tunafunga? Tunaweza kufunga? Amen. Haya, nimesikia mzigo ndani yangu kwamba maombi haya tutayafanya kwa mfungo, lakini akawa ni maombi ya kufanya nini? Ya kutubu. Kuanzia kesho. Kwa wale ambao mtakuwa mtaweza kuendelea, mtaendelea kufuatilia. Nadhani tunahitaji sana kutubu kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu fulani kwenye maisha yako na of course kila siku ninasema kwa wale ambao mnafuatilia, ninasema sana zaidi kwenye utakatifu, kwamba usifikirie sana utapata nini, Mungu atakufanyia nini wakati hauna mahusiano mazuri na Mungu. Utakapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, kuna vitu vingine hautaomba automatically kwa sababu ya ile relationship. Yes, utakuwa navyo. Unahitajika kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo nimesikia msukumo sana kuhusu swala la kutubu. Kwa hiyo tutakuwa na hizo siku 3, tutaenda mbele za Mungu kutubu. Kutubu vitu vingi sana kwenye maisha yetu. Mchungaji amefundisha hapa kitu fulani ambacho nadhani nilikuwa nimefikiria nitakisema kwa ufupi sana, kwa sababu niko katika kanisa hili, najua kuna washirika hapa ambao mnasali katika kanisa hili na wengine ni washirika kutoka sehemu nyingine. Kuna mambo mengi sana katika maisha yetu niseme ni matokeo ya dhambi fulani ambazo tulizowahi kuzifanya. Katika makanisa, ukiangalia makanisa mengi sasa hivi, changamoto kubwa iko sana kwenye usengenyaji. Ukweli uongo? Wanawake wanakuwa wepesi sana kwenye kuongea. Mchungaji akasema pale, tunamwona yule ambaye alimpiga ngwara mchungaji. Bahati nzuri mchungaji mimi namfahamu pia personally, aliyomzungumzia ni rafiki yetu. Alimpiga mchungaji mtama kwa Kiswahili cha Tanzania. Dadangu yule pale najua anatoka Tanzania. Kwa Kiswahili cha Tanzania tunaita mtama, ule anakupiga hivi unaanguka chini. Kwa Kenya kinaitwaje? Zwip. Ehe. Alimpiga ile, lakini alipata matokeo yake ndani ya muda mchache sana. Sasa katika kanisa wanawake wengi wamekuwa na changamoto sana hata kwenye kujibiwa maombi yao kwa sababu ya kuwasengenya wachungaji, kuwasengenya watumishi wa Mungu. Sasa hapo unaona yule alimpiga physically, lakini wewe unapomzungumzia mchungaji wako, unapomsengenya mtumishi wa Mungu, umempiga katika ulimwengu wa kiroho, si ndio? Na matokeo yake Utayapata tu, yapo. Unaweza usiyaone leo na kesho, lakini yanaweza kuja kutokea hapo baadaye. Kwa hiyo nikapata msukumo ndani, lazima tunaingia kwenye maombi haya na Mungu anajibu. Maombi tumekuwa tukifanya, napata feedback kutoka kwa watu wengi kutokana na maombi haya, lakini maombi haya yanahitaji sana utakatifu. Nadhani toka tumeanza maombi haya sikuwa nimefanya call ya wote kwamba tuingie katika maombi ya toba, ila kuna wale ambao walikuwa wananipigia simu ndio ninawapa maelekezo, lazima ufanye 1 2 3. Na maisha ya toba ni maisha ya kila siku. Kila siku kuna watu wanateswa na majini mahaba. Kama umeokoka, unampenda Mungu, shetani hawezi kupata nafasi ya kukutesa kama hamna mlango. Wangapi tunaamini? Lazima kuna mlango somewhere ambao unaufungua, kwa sababu yeye hana mamlaka. Biblia inatuambia kwamba Mungu ametufanya sisi punde kuwa miungu wadogo. Mungu ametupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Mungu ametupa mamlaka tunalifunga duniani, mbinguni linafungwa. Sasa ni kwa nini bado kuna mateso? Ni kwa nini bado kuna struggles? Kwa sababu kuna mlango fulani ambao shetani anaupata hapo wa kuingilia. Kuna mtu mwingine anasema, ananiambia mimi nina bado ninaota ndoto mbaya, ninaomba nafanya nini, lakini nikamwambia hivi, hebu chunguza vizuri mlango, lazima kuna mlango. Sasa haya maisha ya toba, mimi nilikuwa natamani sana hii platform ya kuomba to deal sana na relationship yetu na Mungu, lakini na maombi ya toba. Biblia hapa nimesoma katika ile Yeremia 9:17 pale anasema wako wapi wanawake waombolezao? Anasema kwenye ule mstari ule wa hiyo Yeremia 9 kuanzia mstari wa 17 mstari ule wa 20 anasema, lakini lisikie neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza. Katika dunia hii na katika maisha yetu ya kila siku kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, na mwanamke ndo tumepewa nafasi ya kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke tumepewa nafasi ya kuomboleza. Kuna vitu vingi utaona kwenye maisha yako vinaanza kubadilika ukianza kuishi maisha ya toba. Amen. Kuna vitu vingi utaona hata kuna watu, nimesema, nimetoa mfano mmoja, lakini kuna watu wanateswa na vitu vingi. Kuna mtu akilala usiku ana majinamizi anamtesa, anaota kama anarudishwa shule. Yaani alishamaliza shule lakini anarudi tena darasani. Katika ulimwengu wa kiroho ina maana anafanyaje hapa? Hiyo ni spirit of setback, yani ya kurudishwa nyuma. Kama anataka kwenda hivi, anataka kurudi nyuma. Yes?
Roho ya kurudi nyuma.
Roho ya kurudi nyuma, yes. Kwa hiyo sasa kuna namna ambavyo lazima tukae vizuri katika nafasi zetu ambazo tumepewa, na mimi Mungu amenipa neema hiyo kwamba tuweze tuvushane wanawake. Bwana asifiwe. Tuvushane kutoka kwenye level moja kwenda kwenye level nyingine. Na unapokaa katika maombi ni kuhakikishia kwamba Mungu ataenda kufanya kitu kwenye maisha yako. Na si maombi tu, kufanya maombi lakini kuishi maisha ya toba na ya utakaso. Hicho ndio kitu cha msingi sana sana ambacho ninaweza nikawaambia. Lakini kwa kumalizia hapo, nataka nikusisitize jambo moja la msingi sana. Kusoma katika ile Mathayo, naomba tufungue Mathayo 6 pale. Mathayo mlango wa 6. Na mwingine naomba afungue kitabu cha Esther hapa. Ambaye amepata kitabu cha Esther nani?
Esta ngapi?
Esther 6, mlango wa 6.
Mstari
Hebu soma kuanzia mstari wa kwanza.
ni tusoma kwa Kizungu, iko ya Kizungu.
Ya Kizungu hiyo tunahitaji tutafsiri, nataka ya Kiswahili.
Nasoma kwa simu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tutasoma Esther. Tuanzie ule mlango wa 3. Mlango wa 3 pale anasema, ngoja tuendelee, nishaipata.
Mstari wa pili anasema, nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake, bali Mordekai hakuinama wala kumsujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa amemwambia kuwa yeye ni Myahudi. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhibika sana, akaona si shani kumtia mikononi Mordekai peke yake. Hii habari nafahamu tunaijua. Sasa to cut the long story short, hapo tunaona huyu alikuwa amepishana na huyu Hamani, amepishana na Mordekai. Ila Hamani akasema sasa huyu nitamkomesha, sio yeye tu, lazima nimkomeshe yeye na Wayahudi wote. Tutaendelea mbele kidogo, nitaruka kulingana na muda. Tunaenda pale ambapo sasa aliwaambia wana akafanya alichofanya, ikawa inatakiwa wana wa Israeli wote Wayahudi wale waangamizwe, wauawe. Umeona? Tuingie kwenye Esther hiyo mlango wa 4 mstari wa 4 pale. Anasema basi wajakazi wake Esther na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari, naye malkia akahuzunika mno, wakampeleka Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, lakini yeye asikubali. Hii habari najua tunaifahamu vizuri wapendwa. Alichokifanya Esther, aliwaambia wale watu, fungeni kwa ajili yangu ili mimi nipate kuingia kwa mfalme. Hapo nimetoka, nimesema naingia kwenye session ya pili kwa haraka haraka kwa sababu ya muda. Nataka nizungumzie nguvu ya maombi ya mwanamke. Huyu mama akaorganize waombe kwa ajili yake na akaingia kwa mfalme. Tunaona kilichotokea. Sitaki kwenda huku, nadhani utasoma kwa muda wako. Tunaona kilichotokea, wakafunga siku 3. Baada ya ule mfungo walikuwa wanaomboleza kwenye ule mfungo. Ule mfungo ulikuwa sio mfungo wa kuwavita. Sio mfungo ule wa kusema leo ni maombi ya nani, ya kumua Goliati, sijui maombi sijui ya kufanyaje,
Kuangusha Jeriko.
kuangusha Yeriko, yes. Sio maombi hayo, yalikuwa ni maombi ya kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu kwenye maisha yako lazima uingie kwenye kumwombolezea Bwana. Lazima ulie mbele za Mungu, upate toba ya Mungu ya ukweli ili ukapate ukombozi. Kwa hiyo tunaona hapa Esther akapata ukombozi wa taifa zima kupitia huyu. Sasa ukiimagine hapa tuko wangapi? Tuko ni wengi. Kwenye familia yako ukaleta ukombozi kwenye familia yako, ukaleta ukombozi kwenye kanisa. Unajua hapa imetoka makanisa mbalimbali. Na ninachotaka kusisitiza hapa, tuende kwenye Mathayo 6, na narukaruka kwa kweli kwa sababu ya muda. Mathayo 6 pale mstari wa 9 anasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hapa ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa milele, anatufundisha namna ya kusali. Pointi ya kwanza anasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Anamtukuza Mungu, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Hapa kwenye mstari wa 10 ndo nataka nistiki hapo. Hapana, mstari ule wa 9 pale ile line ya mwisho anaposema ufalme wako uje. Sasa wewe kama mwanamke ambaye unatoka katika kanisa la mahali pamoja, nimesema kwamba mimi Mungu ameniita katika vitu ambavyo ameniita ni kunyanyua wanawake ambao watasimama kwa ajili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa faida ya wengine ambao hawajawahi kusikia shuhuda ambazo nimezitoa kule, Mungu amekuwa ameniita sana kwa ajili ya kuombea kanisa. Na nikaona faida kubwa sana unapokaa ukafanya kazi katika ufalme wa Mungu. Unapomletea Mungu faida, ina maana na yeye anakuona wewe una faida kwake. Mfano, uko hapa kanisani, ni mshirika wa hapa. Mungu amekuweka hapa kwa kusudi. Kwa hiyo unahitaji kusimama kwa ajili ya kuombea ufalme wa Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka kama 6-7 hivi iliyopita, Mungu alisema nami pale nilipokuwa nasali kabla sijapata ndoa. Alisema na mimi kuhusu kufanya maombi ya mfungo na mkesha. Wangapi wanafahamu hiyo shuhuda? Tunaifahamu eh? Wachache. Mfungo siku ya Alhamisi na Jumamosi. Alhamisi na Jumamosi. Yaani nafunga afu nafanya pia mkesha Katika eneo la kanisa. Mwanzoni nilikuwa nafanya sehemu nyingine na sehemu za kulipia za maombi, naenda nalipia pale, lakini baadaye nikapata msukumo, kwa nini nisiongee na mchungaji, nikafanyia pale pale kanisani. Kwa hiyo nikafanya yale maombi na nikamshirikisha rafiki yangu, na katika hayo maombi nilikuwa sijiombei mimi mwenyewe. Nilikuwa naombea nini? Kanisa, naombea mchungaji, naombea ufalme wa Mungu. Wakati nikiwa niko busy naombea kazi ya Mungu na ufalme wa Mungu, Mungu anashughulika na ya kwangu. Kwa sababu neno lasemaje kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na nini? Na yote mtazidishiwa. Watu wengi hawajibiwi maombi. Sasa hivi wanaomba sana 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 na hawaoni matokeo. Lakini nikwambie hii ni moja ya siri itakufanya maombi yako yajibiwe haraka. Kwa nini? Kwa sababu wewe unajishughulisha na mambo ya ufalme wa Mungu. Alafu unapojishughulisha na mambo ya ufalme wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa kiasi cha kujaa, kushindiliwa, kusukwasukwa na kumwagika. Si ndio? Kwa hiyo wewe kila siku, wangapi tuna account benki? Okay, hata na account, njoo kwenye M-Pesa. Wangapi tuna M-Pesa? Wote. Sasa ukiwa na M-Pesa usipo top up, unaweza kwenda ukatoa? Haiwezekani. Lazima utop up ili uweze kutoa. Sasa kutop up ndo kuwaombea wengine, ndo kuombea ufalme wa Mungu. Kwa hiyo utakapokuwa na uhitaji wowote, wewe unakwenda una draw. Lakini sasa changamoto kubwa sana ya niseme wanawake, sitaki kuzungumzia swala la wanaume, kwamba tumekuwa binafsi sana. Mtu anaenda mbele za Mungu anasema mimi nafunga siku 3, najiombea mwenyewe, naombea familia yangu. Kwa hiyo anaenda tu ana draw, ana draw. Inafika ile account ina 0 0. Kwa hiyo anaenda kudraw kitu ambacho hapati. Anatumia muda mwingi kuomba na hapati. Anaomba hamna majibu. Kwa sababu gani? Aweki. Yeye muda wote anatoa tu mpaka account imeisha. Kwa hiyo ninataka nikutie moyo. Nimesema hii haya maombi ya kustareheshwa, ya kuburudishwa, nimechanganya vitu viwili kwa wakati mmoja kwa sababu kwa sababu ya muda ni mchache, ambayo tutafanya mfungo wa siku 3. Nimesema kwa wale ambao mtaweza, kama unaweza ukafunga siku 3 masaa 12 au ukafunga siku 3 kavu, ni wewe mwenyewe. Ila atakuwa imebase kwenye kuomba rehema. Kwa sababu tumeambiwa condition hapa ili ustareheshwe lazima ukae katika toba. Kuna vitu vingi ambavyo umestruggle navyo lazima ukae. Haya, tunarudi huku kwenye kuombea ufalme wa Mungu. Wakati niko busy ninaombea ufalme wa Mungu, Mungu anafanya ya kwangu. Yaani anayafanya bila stress. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa najaza tu account. Kwa vile vyangu nikija nahitaji nikidraw bado zinabaki nabaki nyingi. Kwa sababu gani? Nimekaa kuombea, naombea kanisa, naombea mchungaji. Kwa hiyo nataka nikutie moyo wewe ambaye Mungu amekuweka kwenye kanisa na kuna injili ya kweli inahubiriwa hapo, lazima upate muda wa kukaa na kuombea ufalme wa Mungu. Kwa sababu kuombea ufalme wa Mungu ni sawa na mtu anafanya kazi serikalini mfano. Lazima si analipwa na serikali, anapewa posho yake. Huwezi ukaenda serikalini pale ukaenda pale ukasema mimi naombeni nilipwe mshahara na ufanyi kazi nani, utaonekana kama cheese, si ndio? Ila kama unafanya kazi kwenye ufalme wa Mungu, huhitaji hata kwenda kwa Mungu kuomba, automatically inakuwa ni nini? Sasa wakati nikiwa ninasimama kuomba siku ya Alhamisi na Jumamosi. Na Jumamosi nilikuwa naomba usiku namkia kanisani pale pale, nakuwa naombea ibada namkia pale. Sasa sikwambii ufanye hivyo, ni wewe mwenyewe ambavyo unaweza ukafanya. Ila mimi kwa kipindi kile nilikuwa na msukumo huo na nilikuwa na rafiki yangu, tuliweza kufanya hivyo kwa mfululizo miaka hiyo bila kupumzika hata siku moja. Yaani Alhamisi na Jumamosi, Alhamisi na Jumamosi. Yaani Alhamisi kuamkia Ijumaa tuko pale, Jumamosi kuamkia Jumapili tuko pale. Kwa miaka hiyo miwili. Baadaye hatukuweza kuendelea na hiyo program kulingana na ratiba mbalimbali kuwa zimebadilika. Lakini wakati ninafanya hayo maombi, mimi nilikuwa nimeajiriwa by that time, nimeajiriwa kwenye kampuni moja, nilikuwa nafanya nao kazi, ila nilikuwa nafanya pia biashara. Nimeajiriwa huku nafanya biashara. So wakati nikiwa nafanya hivyo, Mungu alinipa mafanikio makubwa sana ya kiuchumi. Hapa nazungumzia kiuchumi. Siweki focus sana kwenye mambo ya dunia, lakini Biblia inasema kwamba mtapewa mara 100 duniani, utavipata kama utasimama katika nini? Katika kusudi la Mungu. Cha msingi tu focus yako isiwe sana kwenye hela wala kwenye vitu vya dunia, kwa sababu hata ukivipata hivyo ukakosa ufalme wa Mungu haikusaidii kitu. Kwa wakati niko pale, Mungu alinifungulia milango mikubwa sana ya kiuchumi, nikawa nasafiri nchi mbalimbali, nenda nafanya biashara, narudi. Kwa nini? Nimeinvest kwenye ufalme. Mungu akikuangalia na kuangalia una faida gani kwenye ufalme wake? Una nini ambacho yani anaona huyu yuko very special, huyu Mungu anakupa special treatment kwa sababu wewe mwenyewe una faida kwenye ufalme wake. Wanawake wengi kwenye makanisa yani ni maneno mengi, kusengenya wachungaji. Hiyo ni changamoto ambayo mimi nimeiona sana sana hasa kwenye makanisa haya ya utakatifu. Unapofanya vile, hata ukiomba vipi unakuwa unapoteza muda. Kwa hiyo lazima ukae support mchungaji wako, support huduma, support kwa maombi. Yaani ukikaa sehemu ukasikia mtu anataka kuanza kuzungumzia mchungaji, wewe inuka nenda. Kama unaweza kuwakemea, una authority hiyo, kaambia hapana, msizungumze hivyo. Kwa sababu utakapo support tayari na wewe unaingia kwenye hiyo dhambi. Tunafahamu story ya Miriam na Harun kilichotokea. Kuna wale walinaniwa na dubu. Sasa usisubiri mpaka uje upate madhara. Ukisoma katika kile kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili hapo haraka haraka, mtu mwenye Biblia ya Kiswahili anisomee ili tuingie kwenye maombi. Natamani tuombe kweli hata kwa dakika chache, afu nionane na baadhi ya watu. Mlango wa Samueli wa pili mlango wa 6. Nilikuwa sijaupanga mstari, nimeupata hapa hapa. Ehe, ngoja nitasoma mwenyewe nimepata. Hapa tunafahamu story ya Daudi alivyokuwa anabeba sanduku la agano. Mke wake yule Mikali alifanyaje? Alimdharau. Yaani kwanza alimdharau. Unajua acha ile kumsema mchungaji, kuna ile point tu ya kumdharau tu mtu, yani moyoni. Alimdharau. Sitasoma, naomba tusome mwenyewe hiyo Samueli wa pili 6 mlango mzima. Tunaona pale mstari wa 23 kilichotokea. Ukisoma huko mwanzoni utaona pale alipokuwa amemdharau. Sasa kwenye 23 kilichotokea ni nini? Akasema basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Kwa nini? Alimdharau mtumishi wa Mungu, eh? Akaanza kumtamkia ni wewe. Yaani mbona kama ueleweki. Mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi ninataka nikutie moyo wewe ambaye usipoteze muda wako mwingi kuomba sana alafu unasengenya watumishi wa Mungu. You're wasting your time. Bora uachane na maombi tu ufanye shughuli zako nyingine. Kaa support watumishi wa Mungu, ndipo baraka yako hapo ilipo. Ombea watumishi wa Mungu. Unaweza kuwa kanisani kwako pale mchungaji wako kwa sababu ni mwanadamu, anaweza kuna vitu anafanya unaona unatoka pale unaanza kumsema. Ukishaanza kumsema tayari hata maombi ambayo umeomba huko. Tunaambia huyu hapa alikuwa tasa siku zote mpaka kufa kwake ya kuzaa. Au unaweza kuona umezaa watoto nao, lakini katika ulimwengu wa kiroho unakuwa tasa. Hauwezi kuproduce kitu. Jaribu kufanya biashara iende, ndio fanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwazungumzia vibaya watumishi wa Mungu. Kwa nikutie moyo, support kazi ya Mungu, ombea watumishi. Kazi ya uchungaji sio kazi ndogo, kazi ya utumishi sio kazi ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo simama na mtumishi wa Mungu ambao unasali pale, umeridhika moyoni mwako kwamba mimi nasali hapa, basi omba kwa ajili ya watumishi wa Mungu wale ambao wanakuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuhakikishia ukianza kufanya hivyo, tenga muda wako. Kuna muda mwingine hata unasema mimi nafunga kwa ajili ya kanisa. Ombea kazi ya injili inayofanyika, iombee. Mungu anafungua milango. Wakati nikiwa nasoma chuoni mwaka wa pili, mwaka wa kwanza naingia wa pili, nilisikia sauti ndani yangu kaniambia niende nikaombee mkutano fulani mkoa mwingine. Niko Dar es Salaam, natakiwa niende mkoa mwingine kwenda kuombea mkutano. Mkoa Dar es Salaam na Moshi, nauli kipindi hicho nadhani ilikuwa kama 15,000. Semester imeisha, sina pesa yote. Roho Mtakatifu ananiambia nenda kaombe mkutano. Na yule mchungaji ambaye ana ule mkutano na host nafahamiana naye. Ningeweza kumwambia mchungaji naomba nisaidie nauli, nimeitwa nije niombee mkutano, lakini Roho Mtakatifu akaniambia hapana, hela ulionayo hiyo. Nilikuwa na hela kidogo ambayo nilikuwa nimefikiria niende sokoni nifanye matumizi yangu, maana nilikuwa nimepanga nifanye matumizi yangu yanisukume kwa muda fulani. Kwa hiyo nikasikia ndani yangu nenda kafanye kazi ya ufalme, kuombea mkutano.
Na usimtangazie mchungaji kwamba unaenda kufanya. Wewe nenda. Kwa hiyo nimeenda kwenye ule mkutano, ilikuwa ni siku 3. Kwa hiyo zile siku 3 nikaa nimefunga, na nilipata sehemu rafiki yangu mmoja akani host. Kwa hiyo sikuwa na shida ya accommodation. Kwa wakati mkutano ule unaisha, nikasoma ile Mathayo, ile ni nini ile Marko 5 ile pale ambapo walikuwa wanatafuta kuvua samaki wakashindwa. Bwana Yesu alivyokuja alipompa mtumbwi ndo akaweza. Kwa hiyo nikamaliza, nikamwambia mimi nimemaliza kazi. Nimenituma kazi ya ufalme, nimekuja nimeombea mkutano siku 3, nimemaliza, nikamwambia Bwana Yesu sasa mimi ni wakati wa nini? Mtumbwi wangu ni uteke wapi kilindini? Wakati niko pale natembea, nikapigiwa simu, nikakuta simu kama 2, nikapata miujiza ya kutosha. Kwanza nikamiliki fedha ambazo sijawahi kuzimiliki. Focus yangu, kumbuka hapo sio hela. Focus yangu mimi ni mfalme, lakini Mungu anakupa zaidi ya kile ambacho nakihitaji. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, kama hujaanza kufanya kazi ya kuombea ufalme, kama hujaanza kazi ya kuinvest kuombea wengine ambao hawajaokoka, badala ya kuwasengenya wale bwana wana mawigi, wale wana nini, waombee. Unapowaombea unafanya kazi ya kuwahamisha kutoka katika ufalme wa giza kuingia kwenye ufalme wa nuru, na hapo unakuwa unafanya kazi ya ufalme na thawabu yako inakuwa mbinguni na Mungu atakubariki hapa duniani. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Basi naomba tutasimama, tutaingia katika maombi. Natamani tuvisogeze hivi viti pembeni. Yule mwenye mtoto anaweza tu akakaa hapo hapo, kaendelea kuomba akiwa amekaa. Tusogeze viti, natamani tuanze operation yetu ya kuburudishwa. Bwana asifiwe. Tunataka kuburudishwa na Bwana, lazima tutubu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze pia kutubu kuna prosesi zake, ila kwa leo muda umekimbia. Kwa wale ambao hamjawahi kufuatilia, mnaweza mkaingia YouTube kama una smartphone ukaandika neno la maarifa. Ukiandika neno la maarifa pale utaona pale. Kwa hiyo pale Mungu akinipa neema nitaelezea jinsi ya kutubu, kufanya process ya toba. Unapoomba msamaha kwa kawaida huwezi kwenda kumwomba kama kuna mtu umemkosea. Unafanya jamani, unaenda hata unapiga magoti pale. Si ndio? Sasa huyu tunamwendea mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Maombi ya toba siku zote lazima uwe on your knees. Bwana Yesu asifiwe sana. Unless kama magoti yako labda yana changamoto yoyote ama hauko vizuri kiafya, unaweza ukakaa chini kabisa. Ila kama uko vizuri magoti yako, basi nenda mbele za Mungu ukiwa umepiga magoti. Twende mbele za Bwana. Biblia inatuambia katika hii Mathayo, Matendo 3:19. Nitairudia tena kuisoma. Matendo 3:19 nasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa kwanza na mstari wa 9, anasema tukisema tuna dhambi twajidanganya. Hamna mtu ambaye hana dhambi. Tunajidanganya. Lazima tukae katika hali ya kutubu.